Ningependa sasa ni kulete katika mdahalo wetu wa siku ya leo kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi huu wa mwaka 2021. Niruhusu niungane na mgeni wetu kwa siku ya leo ambaye ni rafiki yangu Mohamed Abdullahi, mchanganuzi wa masuala ya siasa maeneo haya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Mohamed, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana Nick.
Naam, tuanze hapa kwamba ni wakati ambapo kama ulivyomsikia pale Kyagulanyi akisema kwamba ni wakati wa vijana kuongoza, ni wakati wa kumwondoa adui ambayo anamtaja kama Yoweri Kaguta Museveni. Je, unahisi kwamba mipango imeiva katika taifa la Uganda pengine kwa Museveni kuondoka?
Asante sana. Nadhani Rais Museveni amekuwepo hapo kwa muda wa miaka 35, na kwa kuwa amekuwa pale kwa muda mrefu sana, watu wanataka uso mpya. Wanavyosema ni kwamba wenye umri ya miaka 35 hawamjui kiongozi mwingine isipokuwa yeye tu. Na unavyoelewa ni kwamba yeye alishika hatamu za uongozi kama alivyoeleza katika taarifa yenu kwa mtuti wa bunduki, na watu wengi wanahisi kwamba atatolewa tule hapo kwa mtutu wa bunduki, kwa sababu inavyoonekana katika chaguzi hizo tano, kila wakati yeye anashinda na kuna malalamiko. Ingawaje ukiangalia kwa upande mwingine pia upinzani wenyewe hauko imara na umedhoofishwa zaidi na Museveni mwenyewe na sera zake, sera za chama chake, kuona kwamba maeneo fulani hayatokei kabisa katika siasa. Kwa mfano katika ile eneo la kaskazini ambapo wanasiasa wakina Obote, wakina Tito Okello na wengine walitoka, wale wanajeshi ambao walikuwa wameshikilia madaraka, hasa Obote na wale wengine. Unajua hilo eneo kwa sasa liko kama katika curfew. Ni eneo ambalo kuna majeshi huko na watu wa huko, unamkumbuka yule Alice Lakwena na wengine wamewekewa vikwazo kwamba wao ni magaidi. Kwa hiyo eneo la kaskazini limesambaratika kabisa na haliwezi kuingia katika siasa kwa njia yoyote, na hao ndio watu walikuwa wanaongoza hao Waacholi, Walango, watu wa kaskazini. Na kwa upande mmoja ukiangalia upinzani wa Uganda hauna nguvu na haujaungana kitaifa. Hii kwa hiyo chama cha NRM au chama cha Museveni kimeweza kusambaratisha au kuvunjavunja upinzani. Uganda kama unavyoelewa ni nchi ambayo ilikuwa na makabila, ilikuwa na falme, kuna wafalme wa Buganda, Bunyoro, Toro, watu wa kaskazini. Kwa hiyo Busoga na huku kwetu kama Kenya huku. Kwa hiyo kumekuwa na matatizo kama hayo huko Teso. Watu si ni taifa moja, lakini kwa upande mwingine watu wanajiona kwamba kila mmoja anatoka katika jamii ambaye ni moja, si kama Tanzania hivi au hata hapa Kenya ukiangalia kuna ule ufalme na ukabila kabila ambao upo kote Afrika, lakini pia hapo kuna hiyo nidhamu ambayo inaleta matatizo. Kwa hiyo Museveni mimi ninavyoona ni kwamba yeye ataendelea kuongoza na ataendelea kushinda kwa sababu ya udhaifu wa upinzani. Kwa sasa kinachotokea, huyu kijana huyu Bobi Wine, huyu bwana huyu Bobi Wine si kijana, ana umri wa miaka 38, anapata kitu kinachoitwa kwa Kiingereza protest vote. Watu wamemkinai. Unajua Museveni amekuwa huko kwa muda mrefu sana, na huyu kijana ni mpya, wanavyosema Waswahili, kipya kinyemi ingawa kidonda. Kwa hiyo huyu jamaa Bobi Wine anaonekana kwamba ameonyesha ushupavu na ujasiri kumpinga Museveni. Na system ya Museveni imetumia mikakati mbalimbali, kwanza kutisha, pili kuhonga, tatu kuua. Wametumia kila mkakati kuona kwamba wanatokomeza upinzani.
Naam.
Naam.
Aha.
Na tukijaribu kuangalia tangu Museveni kuchukua usukani mwaka 1986, miongo mitatu unusu ambayo imepita sasa, kumekuwa na wapinzani wengi ambao wamekuwa wakitaka kumwondoa. Kuna mtangulizi wa Bobi Wine ambaye ni Bwana Kizza Besigye, wamejaribu wote kumwondoa mamlakani lakini wameshindwa. Je, pengine nini ambacho alihitaji kukifanya Bobi Wine iwapo kweli atakuwa ameshindwa kutokana na matokeo ya uchaguzi huu wa mwaka 2021? Tunasema pengine ni kipi ambacho alihitaji kukifanya tofauti kuhakikisha kwamba pengine hatua za kumwondoa madarakani Museveni zimeweza kufanikiwa?
Kabla ya uchaguzi kufanyika, ni kama unavyoelewa, lazima pawepo na ile hali ambayo itaruhusu demokrasia kufanyika, na hiyo hali haipo Uganda katika chaguzi zote zilizokuwepo. Museveni hataki kutoka kwenye madaraka, na yeye ndiye ameshikilia hatamu za uongozi na vyombo vyote vya serikali hasa vya kiusalama vinatumiwa dhidi ya wapinzani. Kama unavyoelewa, mwezi wa Novemba tu uliopita watu 54 waliuawa katika kampeni, si unakumbuka? Mwezi wa Novemba mwaka jana, umeelewa? Mauaji yanayotokea ni mengi sana na vitisho vinavyotokea ni wengi. Kwa hiyo hao watu wanaojitokeza, kwanza kabla ya kuwepo na uchaguzi, lazima pawepo na ile mandhari au ile hali ambayo inaruhusu uchaguzi wa haki kufanyika. Na hiyo ni vigumu kwa sasa kufanyika Uganda, wala haijafanyika. Sasa ndio sasa wanapata watu wa aina mbali. Hakuna vyama ambavyo vina nguvu mashinani ambavyo vinaweza kufika kila mahali, na ni rahisi sana kumpachika mtu jina la ukabila kama huyu sasa ni Mganda au yule aliyepita alikuwa ni Mganda. Unajua kuna ule mkoa wa Buganda. Kwa hiyo sasa ni rahisi kusema kwamba hawa ni Wabaganda na watu wengine kueleza huyu hata si mtu wetu. Kwa hiyo uchaguzi akawapata Museveni. Na kama unavyojua katiba ilibadilishwa mwaka 2500 2005 ambapo ule muhula wa miaka 10 uliondolewa. Na wakasema ni wazi rais anaweza kuwania urais kwa muda wowote. Pili tena mwaka jana, sijui unakumbuka, kile kiwango cha umri ukipita miaka 75 huwezi kuwa rais tena, bunge likapitisha, na haya yote ni kwa maslahi ya Museveni. Kwa hiyo hakuna chochote kinaweza kufanyika mpaka ule mfumo ubadilike, kwamba paruhusiwe.
Naam.
Na kitu kimoja ambacho tunaweza kusema ingekuwa legacy nzuri ya Museveni ni kuona kwamba mfumo wa kidemokrasia watu wanaweza kurithi mfumo wa kidemokrasia nchini. Sasa yeye amekuwepo hapo kwa muda wa miaka 35. Ikiwa katika hiyo miaka 35 yote ameshindwa kufanikisha udemokrasia katika nchi yake, miaka 5 10 ijayo atafanya nini? Bado atabakia pale.
Naam.
Lililopo sasa kusema kweli Nicholas, ambalo ni la ukweli. Kwanza mimi utabiri wangu ni hivi, na ni utabiri rahisi, si utabiri mgumu. Museveni atarudi. Na nyingine atarudi kwa sura za vishindo. Watasema ameshinda huko, ameshinda huko. Nyingine zitakuwa za haki, zingine zitakuwa za ulaghai, lakini atashinda.
Naam. Aha. Naam, na Bwana Abdullahi, naomba tupate mapumziko tu mafupi. Tukirudi tutakuwa tunaangazia zaidi kwamba kama unavyoona ni kwamba mitandao ya kijamii katika taifa la Uganda imeweza kufungwa, internet pia hamna. Na mambo haya yanaathiri vipi matokeo ya uchaguzi huu ambao uliweza kutamatika hapo siku ya jana? Mtazamaji, niruhusu nimeze mate, muda si mrefu nitakuwa narudi, usiondoke.